Mbukwenyi, Careen yuko single ama hayuko single?
Mbukwa. No, sipo single.
Ukaribu wako na Vunja Bei ukoje?
Na hisi ndo chaguo langu niloletewa.
Gari unaotembelea ni yeye kanunua?
Yes.
Ambayo ulinunuliwa kwa bei gani?
Ilikuwa kama milioni 4 na.
Uliwahi kukataa hautoki na Harmonize? Ilikuwaje ukazushiwa? Okay.
Kwa hiyo hata Mungu kama akimpendeza anaweza akawa mume wangu.
Yes, I ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana kwenye Ayo TV ENT, mahali ambapo tunashare na wewe story mbalimbali za masuperstar, watu maarufu in and out of Tanzania. Leo bana, nyie tuko na mrembo anaitwa Careen Simba, miongoni mwa warembo ambao hata ukimfuatilia kwenye kile anachokifanya cha sanaa anafanya vizuri sana. Ni mdada ambaye amekuwa akiwavutia wengi, yani akidondosha picha yake moja kwenye ukurasa wake wa Instagram, basi unaweza kukuta ina likes zile. Mfano picha ya mwisho ambayo aliposti Januari 20, ni posti ambayo hajaweka hapa namba, sijaonesha, lakini ina likes na comment za kutosha. Hongera Careen.
Asante.
Simba ni baba, si ndio?
Yeah, Simba ni baba.
Kwa majina yote anaitwa nani?
Jonas Simba.
Jonas Simba.
Yes.
Wewe ni asili yako ni wapi? Mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa wa Arusha, ila kabila langu mimi ni Mburunge. Wazazi wangu mimi ni Dodoma, kwa hiyo tunaongea Kigogo, lakini kabila letu si ni Waburunge.
Waburunge na wenyewe ni wa Dodoma kwa amani wa.
Yeah, yes, tupo katikati ya Kondoa na Dodoma.
Oh.
Lakini mababu zangu wote wapo Dodoma, baba naye amekulia Dodoma. Kwa hiyo wanaongea Kigogo.
Kwa hiyo ngombe Mbukwenyi.
Mbukwa.
Oyo. Umesomea Dodoma, umekulia Dodoma.
Arusha, mimi nimezaliwa Arusha, yeah.
Arusha sana sana. Na huko ndo baba alikuwa akifanya kazi ama? Okay.
Yeah, ndo walipo, walivyotoka Dodoma wakahamia Arusha.
Baba alikuwa anafanya kazi gani?
Tanapa.
Okay.
Yes.
Wakishua fulani hivi.
Hapana, sio kawaida.
Nyumbani mlikuwa mkiamka mkate, Blue Band, sausage nyingi.
Hapana. Yaani kawaida sana kwa sababu alifanya kwa muda mchache akaja akaacha, akaja akawa ni fundi furniture.
Okay.
Yes, kwa hiyo yani maisha yetu yalikuwa ya kawaida sana. Yeah.
Ni mtu ambaye ulikuwa ukiamka unafagia uwanja ama dada wa kazi anafanya hizo?
Hatujai kumiliki dada wa kazi. Of course mimi kwenye familia mimi ndo nimekuja kumiliki dada wa kazi. Hatujai kumiliki. Yes.
Umekuja kuajiri wewe ukiwa mkubwa.
Yes. Kwa hiyo yani hatujai kujuaga maisha.
Kwa nini? Ni baba alikuwa anataka wafundishe mjue maisha ama ni maisha ya nyumbani ya kuruhusu kuwa na kuajiri mtu kwa ajili ya kazi?
Nahisi hatukuwa na sababu ya kuwa na dada wa kazi. Kwa sababu tulikuwa tunajua kila kitu tunafanya sisi. Yaani hatukuwa na sababu.
Okay.
Na pia maisha yetu hayawezi kuturuhusu kuwa na dada wa kazi. Sisi wenyewe kwa tayari tumeshatosha. Yeah.
Safi. Ulisomea wapi? Uko huko Arusha?
Yes.
Okay.
Yeah, nimesomea Arusha, nikamaliza pale nini mpaka la saba, nikaingia sekondari, nikaja nikahamia Kiteto.
Okay. Ndo kasoma.
Nikiwa form 3 yeah.
Okay. Na shule ukamaliza level ipi? Uliishia level ipi?
Shule mimi sikufanikiwa kumaliza cause nilipofika form 3, yani maisha yetu yalikuwa ni kawaida. Kwa hiyo nilikuwa nadaiwaga ada nakumbuka. Kwa hiyo nilipopelekwa shule ya Kiteto kwenye mtihani wa form 4, mimi sikusajiliwa kwa sababu sikuwa na utambulisho ule wa mwanafunzi. Maana shule niliohama ilikuwa inatudai pesa.
Okay. Oh.
Yeah.
Da, pole sana. Kwa hukufanya mtihani wa form 4.
Yeah, nilikataliwa kufanya mtihani.
Unaumiaje? Ilikuuma kwa namna gani ama ulijutia kwa namna gani?
Unajua kwa muda ule unaumia sana, ila unaona
Fresh tu.
yani baada ya maisha kuendelea nimeona kawaida kwamba hata labda ningesoma sana nisingekuwa naishi hivi au kila kitu ni risk. Kwa hiyo nikaona kawaida. Iliniuma sana. Na nikasema nitafanya ambacho mimi naona ili maisha yangu yaendelee.
Okay.
Yes.
Na hapo ukarudi nyumbani.
Yeah, nilirudi nyumbani nikakaa kidogo ndo nikaja huku Dar es Salaam.
Hukupata hata kozi yoyote hata ya ufundi wala nini?
Nilivyokuja Dar es Salaam ndo nilianza kusoma.
Okay.
Kwa ndo nikaingia college, nikaanza kusoma mambo ya secretary. Nimesoma soma nikaja nikapata kazi kwenye kampuni ya viwanja, ila sikuendeleaga sana kwa sababu hela yao ilikuwa ndogo.
Ni kitu gani unakimiss kwenye momenti za shule, yani ukiachilia mbali hiyo kushindwa kufanya mtihani na wenzako?
Na mimi vitu vingi, unajua kuna marafiki, kuna yale maisha ya shule, yani unaishi kama mwanafunzi, yani ni vitu vingi mtu unakuwa una miss.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kujiwekea promise iko siku utakuja utajisomesha mwenyewe kwa kurudia, yani kufanya mtihani na vitu vingine?
Hicho kitu niliwahi kufikiria. Ila nimekuja sasa hivi kuja kufikiria kwa sasa hivi nilipofikia nikaona no. Huu muda niliokuwepo nao bora niendelee kutafuta pesa. Hiyo kusoma nitafidia kwa mtoto wangu.
Safi.
Yeah.
Da, uliona pia kichwa kinasi sasa hivi.
Yeah, yani akiwezi kusema wewe mama afu niende shule, unajua kusoma nataka kutulia.
Ushakuwa mama.
Utenge muda usome. Kwa ule muda ambao nitakuwa nasoma nikasema no. Acha tu mimi nitafuta afu mimi nitafidia kwa mwanangu.
Uliwahi kuonaga aibu kumwambia labda mchumba wako au mtu yoyote kwamba wewe kusomaga? Ili hujawahi kuona aibu?
Sijawahi. Yes. Sijawahi kuwa na aibu ya maisha yangu. Yaani sio tu kusoma, yani na maisha yangu kwa mtu yoyote sijawahi kuwa na aibu.
Safi sana. Safari ya kuja Dar ukafanya ukawa sekretari, ulivyotoka hapo ukaenda wapi?
Ile kampuni ndogo nafanyia nilifanya miezi michache afu wakawa hela yao ni ndogo sana. Kwa hiyo mimi nikaanzaga kwenda ile jogging. Jogging pale tumefanya marafiki zangu nikamwambia mimi napenda sana kuact. Of course nilikuwa nampenda sana Wema Sepetu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napenda sana, siku moja I wish na mimi nitakuja kuwa kama hivi. Ndio nikaanza kwenda kwenye vikundi sasa vya kuigiza. Pale Kamanyola kulikuwa kuna kikundi tukawa nafanya pale.
Mwaka gani huo?
Kwa mwaka sikumbuki, ila nakumbuka nilikuja kama 2015 ndio nilikuja Dar es Salaam kwa kama 2016 hivi. Kwa hiyo nimefanya pale, Mungu nao ikawa bahati. Kuna watu walikuwa wanacheza wanatafuta mtu wa kuact kwenye Siri ya Moyo. Kwa hiyo tukaitwa, tukafanya audition, nikaperform vizuri, nikashinda. Tulikuwa wengi. Kwa hiyo mimi nikashinda, nikachukuliwa, ndo movie yangu ya kwanza nikaenda Zanzibar.
Safi.
Inaitwa Siri ya Moyo.
Okay. Na uka umelipwa bei gani ile?
Kwa hiyo ile ila nakumbuka mimi walinilipa ilikuwa sijui kama ilikuwa 500,000 sijui 600,000.
Okay. Hela kubwa sana kwako.
Yes. Ya, kwangu ilikuwa mimi kwanza sikuwa nataka pesa.
Ukataka kuonekana tu.
Yaani kwa muda ule pale mimi nilikuwa natamani yani ile tu kwamba nicheze nijione kwamba nafanya kweli, yani watu tu wanijue, yani ndio nilichokuwa natamani. Kwa hiyo yani pesa kwa muda ule nilikuwa sifikiri.
Okay.
Kwa hiyo nimetoka pale narudi tu nikapigiwa simu na Gabo. Karen, nataka tuende Mombasa. Kuna series tukacheze. Yaani sikuamini. Ndio ikawa tena movie yangu ya pili. Nimeenda Mombasa, nimerudi. Hapo bado nafanya video vixen. Nimerudi ndo nikapata nafasi sasa safari yangu yani kuanza mwanzo mpaka kufika hapa. Ndo nikapata series ya Nyavu. Kwa hiyo Nyavu ile ndo nimecheza, tukaendelea mpaka Pazia mpaka sasa hivi.
Hongera sana.
Sasa.
Hiyo hela ambayo ulilipwa kwa mara ya kwanza ulifanyia nini?
Bwana, si unajua ndugu zetu tena madalali wengi. Mimi nakumbuka nilipewa, yani kwenye ile hela nilipewa hela kidogo tu, nikanunua nguo vile. Ingine nilimtumia mamangu.
Safi.
Yaani sikuwa hata na pesa hiyo.
Mama alifurahi sana.
Sana. Yeah, sana.
Akasemaje baada ya kuipokea?
Walifurahi wakaniombea tu Mungu, wakaniambia ila unajua kuna ile kitu wazazi wetu wanasikia kwamba mtu akiingia kwenye usanii anakuwa hauni, anakuwa nini. Kwa hiyo yani alikuwa ananipa risala ndefu sana, unajua maneno ya mzazi ni mengi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ananionya tu, okay, usije ukadanganyika, usije ukafanya vitu vya kijinga. Sisi tunakuombea Mungu kama umeandikiwa kutoka kwa njia hiyo, sawa. Kwa hiyo yeah, hivyo tu.
Okay. Sawa. So, ulikuwa unanihadisia kuhusu wazazi, si ndio namna ambavyo walikuambia kuwa makini, he?
Yeah. Yeah, kwa hiyo walikuwa yani wananisisitiza sana sana. Na kikubwa wenyewe walikuwa wananiombea sana dua. Kama nilivyowapigia simu, "Hey mama, nimepata nafasi ya kwenda kucheza Kenya." Yaani babangu alifurahi. Okay, sawa, hongera, sijui nini. Yaani walikuwa wananitia sana moyo. Kwa hiyo na mimi nikawa nasema okay, Mungu asaidie, Mungu asaidie hivyo.
Safi. Kwenye kipindi hicho chote wewe ulikuwa ndoto zako ni zipi? Uliotamanigi kuja kuwa nani? Uje uolewe uzae watoto wangapi? Ndoa yako ulikuwa unaiona baada ya miaka mingapi toka utoke shule?
Kabla kipindi nasoma, labda nilichokuwa natamani kuja kuwa. Cha kwanza nilikuwa natamani kuja kuwa mwalimu.
Okay.
Baadaye nikaja nikabadilisha mawazo nikasema nitakuwa mwanajeshi.
Tena.
Yes.
Do.
Kwa hiyo nilikuwa na ndoto mbili. Kwa hiyo kati ya hizo mbili, ya moja nilikuwa natamani sana ifike.
Kwenye jeshini ulivutiwa nini?
Jeshini unajua ni tulivyoingia vile scouts, kwa nikapewa ile mwenyekiti. Yaani kuna vitu nilikuwa najifunza nikawish, oh, natamani na mimi nije kuwa kamanda. Yeah.
Safi sana. Yes, lakini ujeshi usingeweza kwenda tu.
Sasa ingekuwa ngumu. Sikutaka niwe tu niingie jeshini afu niwe kawaida.
Kwa ukuwa na malengo labda mimi nitaolewa, nitazaa watoto fulani, nataka mwanaume fulani hivi akuja kunioa.
Kwa kipindi ile sikuwa na mawazo hayo. Mawazo ya kuolewa, mawazo ya kuzaa yamekuja hivi ukubwani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa ukajichanganya, umeingia kwenye tamthilia. Kuna magumu gani ambayo ulianza nayo?
Yes.
Yaani ambayo mwingine akijiona anayetamani kuwa Careen Simba hajui atakutana nayo tu.
Kiukweli na kila siku huwaga naambia watu, mimi sijajua Mungu labda alipanga nini, ila kwa upande wangu mimi sijapitia changamoto.
Kabisa.
Yaani sijazipitia kwa sababu kama ninavyokuambia, nikaenda tu kufanya mazoezi, nikafanya audition, ndio safari yangu ilipoanzia.
Okay. Yaani hakukuwa hata na zile bana wewe mzuri bana ndo
Sijui ananitaka mtu, sijui nini. Hapana. Hizo yani ni kawaida, lakini sio kwamba ile mtu okay, nataka kukupa kazi lakini nakutaka, hiyo haijatokea. Lakini labda tu nikiwa kazini kutongozwa, hiyo nao ni bahati inatokea. Lakini sio kwa ajili ya labda mtu, kwa ajili ya kunipa kitu fulani, hiyo haijatokea.
Uzuri wako je kuchangia labda ndo mimi mzuri ndo maana wanataka wafanye kazi na mimi?
Inaweza ikawa imechangia kidogo, unajua kwa sababu pia wanaangaliaga na muonekano, wanaangalia na kipaji cha mtu pia kwamba huyu mtu tutamweka kipaji chake kina fiti, lakini pia muonekano wake vipi. Na hisi na yenyewe inachangia. Yeah.
Okay. Maisha ya kuwa single mama yamekuumiza au yamekufundisha chochote?
Yes. Yamenifundisha. Kuniumiza, sitaki kutikiwa katika kuumizwa kwa sababu nilikubali hali iliyokuwepo nayo. Yeah.
Wewe yamekufundisha nini na nini?
Yamenifundisha vitu vingi sana kwa sababu yamenifundisha na kuwa mtafutaji. Na kwa yani kuna vitu yanaweza kujicontrol sasa hivi. Kuna vitu yani anajua sasa hichi kinapoelekea hapa hapana. Yamenifundisha kwamba hata jinsi ambavyo nitamlea mwanangu inakuwa yani tofauti. Yeah.
Okay. Na mwanao amekuwa akipata kile ambacho amekuwa akitaka.
Na muda mwafaka. Yani hata ambacho anafikiria kabla hajaniambia tayari kashakipata.
Okay.
Yes.
Umemlea kwenye misingi hiyo kwa sababu una kipato kizuri sasa hivi.
Yes. Yes.
Na chote kinatokana na hii uigizaji ama kuna jambo jingine?
No, mimi wengi wanajua kwamba nafanya tu movie, lakini kwenye maisha yangu mi kama mimi nina vitu vyangu vingine navifanya ambavyo sikutaka watu wengi, unajua kila mtu ana maisha yake, ana maisha ya public na maisha yako kama wewe. Kwa hiyo nina vitu vyangu vingi navifanya. Kwa hiyo yani ndio maana vitu vingi nakuwa napata kwa muda ambao nataka mimi.
Okay. Kwenye hilo umesema vingi unavifanya na nini kwa muda wako. Kwenye kipato cha filamu au cha tamthilia, uigizaji, ni kina ukubwa kukuona unaendesha gari nzuri kama hii ambayo tunakuona nayo, ama ni kitu ambacho umetengeneza kwa mambo mengine?
Yes. Kwa upande wa filamu ina support, ila kwa maisha niliokuwa nayo sio filamu. Yeah, sababu mimi sipendi kuongea uongo. Sio filamu, hayo ni maisha yangu mengine.
Okay.
Yeah.
Ambao ni nini na nini kinafanya?
Yani ndio maana nakwambia kuna vitu vangu tu mimi mwenyewe sipendi, yani vitu ninavyofanya vingi watu wote wavijue.
Ni biashara.
Yes, yes, ni biashara.
Lakini biashara sana ungejua za currency ndo angenunua sana au ange hivyo zingeenda.
No, yani nataka nifanye kitu ambacho soon watoto watatakiwa kukijua, lakini sio sasa hivi. Yeah.
Okay. Sio sasa hivi.
Sio sasa hivi, yes.
Sasa hivi wewe ni uko na nani kimahusiano?
Kwa sijaelewa.
Okay, tuseme hivi, Careen yuko single ama hayuko single?
No, sipo single.
Upo na mtu, ni maarufu.
Yes. Hapana.
Ni mtu wa namna gani?
Kawaida tu. Kufanya biashara, yes.
Uspecial wake ni nini ambao ukafanya ukamchagua yeye na si mwingine?
Ni kwa sababu ni mtu ambaye tumematch tabia zetu, ananijali, ananithamini. Yaani nahisi ndo chaguo langu niloletewa. Kwa hiyo hata Mungu kama akimpendeza, anaweza akawa mume wangu.
Okay.
Yes.
Ndoa kabisa.
Yeah.
Mwaka gani?
Sasa ndo ana
Yaani mnajiona mwaka gani nyinyi mnafunga ndoa?
yeah. Hata kesho tu Mungu akijalia. Yes.
Ukisema hata kesho Mungu akijalia, ina maana kuna baadhi ya hatua nyingi kashavuka, si ndio? Nyumbani ushampeleka,
Yes. Yeah. Yeah. Okay. Vote tayari.
anafahamika.
Yeah.
Niliwahi kusikia ukisema ya kwamba mwanaume, ngoja nisome vizuri kwa sababu niko nayo hapa. Careen Simba, na wachukia wanaume ambao hawawapi fedha wapenzi wao. Ni kweli?
Yaani unajua kuna kitu mtu anaweza ukakisema lakini wenyewe wanavyokiandika tofauti.
Mm.
Nilichokuwa namaanisha mimi, kuna wale wanaume ambao yani hataki kumpa mwanamke wake hela yoyote.
Mm. Mm.
Kwamba yani mwanamke ni mwanamke, afanye kila kitu yeye peke yake. Ila yeye anataka kujua kwamba yeye ni mwanamke wake.
Mm.
Mimi mahusiano ambayo nayapenda, yani wewe hata kama huna uwezo, lakini kuna ile siku moja moja basi baby chukua hata 5,000 ukasuke hata hizo nywele za mistari.
Mm.
Ila kuna wale wanaume yani ni wachumi, yeye anakujali yeye, anajijali yeye tu, yeye hamjali mke wake wala nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi mtu kama yule nachukia, sipendi.
Mm. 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 Okay. Na kwa maana hiyo huyu yule naye anakujali sana.
Yes.
Gari unaotembelea ni yeye kanunua?
Yes.
Hongera sana. Ni gari ya ndoto yako hiyo unaotembelea?
Asante. Hiyo sio gari ya ndoto yangu.
Mm.
Gari ya ndoto yangu inakuja.
Ni gari gani?
Utaiona surprise.
Na ni tayari imeshaagizwa?
Utaiona soon.
Mm.
Yeah.
Ambao wajua unatumia gari gani, unawaambia ni gari gani?
Natumia Harrier Lexus.
Wow.
Yeah.
Ambao ulinunuliwa kwa bei gani?
Ilikuwa milioni 34.
Safi sana.
Yeah.
Da, mpya kabisa.
Yeah.
Da. Hongera.
Asante.
Uliwahi kukataa hautoki na Harmonize? Ilikuwaje ukazushiwa kama ni kweli, kama sio kweli hautoki naye?
Harmonize mimi sijawahi kutoka naye au sijawahi kudate naye kabisa.
Mm.
Ila tu ilitokea kwa sababu nahisi ukaribu tuliokuwepo nao. Because tulikuwa sisi ni majirani, kwa hiyo kuna ile sometime unajua wasanii wanakuwa na party zao, alafu tupo majirani, okay, Careen uko wapi, tunaenda vile. Kwa hiyo nahisi ile watu kutuona wanaunganisha matukio, ila hapana.
Mm. Okay.
Yeah.
Mbona sasa ushikaji umepungua?
Unajua nikwambie kuna hata nahisi na wewe kuna marafiki ambao ikifika muda unakuwa unawapunguza. Yaani sio kwamba urafiki umeisha, lakini hamna mazingira ya kukutana mara kwa mara au hamna sababu ya kukutana mara kwa mara.
Wewe naye nani kampunguza mwenzie?
Hatujapunguzana, yani tunaongea.
Mm.
Tunaongea.
Mm.
Yeah.
Boyfriend wako anajua?
Tunaongea kwa sababu yule ni kama tu mshikaji, yani hatuna mahusiano.
Mm. Mm. Sawa. Niliwahi kusikia tetesi nyingine, na imani leo utaziongelea hapa.
Yeah.
Ukaribu wako na Vunja Bei ukoje? Mm.
Kawaida.
Mm.
Yes.
Yaani sawa, tunajua Vunja na mambo mengine na wewe unafanya vitu vingine.
Yes. Yeah.
Kipi kilifanya nyinyi mkabonde mkawa na huo ukaribu?
Sijui nikuelezaje.
Mm.
Ila ni mtu wangu wa karibu sana, of course tuseme ni kama pia mshauri wangu, maana kuna vitu vingi ambavyo ninavifanya.
Mm. Mm.
Saa nyingine naye ananishauri, ana mchango mkubwa sana.
Mm. Boyfriend wako naye anamjua?
Yeah.
Mm.
Yes.
Kwa Vunja anaweza kaja nyumbani, mkakaa, boyfriend wako yuko pale ukapika wakala.
Yes. Yeah.
Wao ni marafiki?
Hajawahi kuwa marafiki, ila anamjua tu.
Mm. Okay.
Yes.
Safi. Na hajawahi kutamani utangaze biashara zake kwa namna yoyote?
Sisi hata mara ya kwanza kujuana mimi na yeye ilikuwa ni kwa ajili ya issue hiyo hapo.
Mm.
Kwa hiyo kuendelea mimi kutangaza, of course ana mamodo wengine. Kwa hiyo sisi bonde tumebaki sisi kama tu mtu na dada yake au mtu na kaka yake hivyo. Kwa hiyo tunashauriana.
Jamani.
Careen, fanya hivi, fanya hivi, okay. Kwa sababu yeye ni mfanyabiashara mkubwa.
Mm, mm.
Kwa hiyo na ana madini mengi.
Mm.
Kwa hiyo akikushauri kitu kinakuwa
Mm. Amewahi kuwekeza, anatamani kuwekeza kwako kwenye biashara, labda Careen bana we uza hata vibanio vya kike tu, mimi nitakupa hiki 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 hiki, wewe kuwa front, alafu tukipata tuna share.
Ndio maana nakwambia ni mtu ambaye tunashirikiana sana.
Mm.
Ndio maana hata mara ya kwanza ukaniambia ni issue gani, issue gani unafanya na vitu vingi. Kwa hiyo yani muda ukifika mimi kwanza kuviongelea, nitaviweka public.
Mm. Okay.
Yes.
Unaangalia nini haswa kwa mwanaume juu ya mwanao?
Ambaye nipo naye kwenye mahusiano.
Mm.
Cha kwanza naangalia ni mtu anayejiheshimu.
Mm.
Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, afu ukizingatia labda ninaye date naye soma naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naangalia kwanza, je, ni mtu anayejiheshimu, ana utu, ana hekima.
Mm.
Kwa sababu mtu akiwa na hekima, of course anaweza kuishi na mwanangu mimi kama mtoto wake.
Mm.
Je, atamuongoza yani hata leo sipo, ambaki anaweza kumuongoza mtoto wangu vizuri kama ambavyo angemuongoza baba yake.
Kwa hiyo yani naangalia sana hekima, busara, anajiheshimu. Yeah.
Safi. Uliwahi kutumiaga mwili wako kupata kitu?
Hapana.
Haijawahi. Hata kidogo.
Na sitawahi.
Uliwahi kuona kitu unakitamani kukipata na huna namna yote ya kukipata, huwa unafanyaje?
Huwa napotezea. Maana nahisigi Mungu hajataka niwe nacho hichi. Kwa hiyo ni force. Inaweza ikatokea kitu kibaya au naweza nikakipata kikaniletea madhara.
Okay.
Yes.
Mara mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni lini?
Mara mwisho nimeenda ilikuwa Ijumaa. Yes.
Ulienda kufanyaje Ijumaa?
Ijumaa mimi naendaga kwa kuhani Musa kule. Of course mimi nasali KKKT, lakini naendaga yale maombi ya kawaida. Kwa hiyo kama najua Jumapili nitakuwa na ratiba, naangalia kwenye kati ya Jumanne au Ijumaa naenda.
Okay.
Jumapili sijaenda, nisiwe mwongo.
Okay, ni mtu ambaye okay, ni mtu ambaye kwenye mambo ya Mungu huwa unayaweka nafasi ipi?
Ila Ijumaa nilienda. Mungu ndo nafasi yangu ya kwanza. Kwa sababu kila kitu mpaka nimefika hapa, bila Mungu nisingefika hapa.
Okay. Safi. Careen anajibu vizuri sana maswali. Anajibu vizuri, una hekima sana, hongera. Ni maisha, single mama, watu wanaamini ya kwamba ukiwa single mama unakufunza sana maisha.
Asante.
Na kweli ni umekufunza hivyo.
Mimi umenifunza, ila wazazi wangu ndo wamenifunza sana. Kwa sababu baba yangu mimi ana busara sana. Mama ndo usiseme. Afu wazazi wangu mimi ni wazee wa kanisa, kwa hiyo tumekuwa kwenye misingi ya dini. Kwa hiyo mimi kuwa na heshima au hekima, of course wazazi wangu wamenisaidia sana. Yeah. Na maisha pia nilokuwa nayo.
Sasa ulopitia, si ndio?
Yeah.
Ya ushakulala njaa na mwanao kwani?
Kulala njaa kiukweli hapana.
Ila kuna namna ngumu uliwahi kuzipitia.
Yes, namna ngumu zipo. Yaani ngumu zipo kabisa, ila kulala njaa tutakula hata ugali na maharage, lakini hatuwezi kulala njaa.
Ukiambiwa muelezee single mama au mwambie neno single mama, unaweza kumwambiaje? Au mwanamke tu ambaye ghafla ametokea amezaa na mwanaume afu mwanaume hayupo, kafariki au kaondoka, kamtelekeza.
Cha kwanza kabisa, mtoto ni wa mama, kwa sababu mama ndo anajua uchungu, ndo aliyebeba mimba miezi 9. Yeye ndo anajua uchungu wa kuzaa, sio mwanaume. Kwa hiyo yule mtoto ni wa kwako wewe. Yaani ukisema kwamba mimi nimekimbua mtoto wangu sijui nini, no. Kwa hiyo cha kwanza jikubali wewe, jikubali wewe tayari una mtoto, kubali majukumu yako, hiyo ni bahati yako. Usikate tamaa, tuliza akili zako, fanya kazi. Bahati yako itakuja. Kwa hiyo ni wasiwe na wasiwasi.
Okay.
Yeah.
Na wasio na
Yeah, wasiwe na wasiwasi wote.
Uliwahi kujuta wewe, kwa nini nilizaa labda afu baba hayupo?
Hapana. Sijawahi kujuta.
Ya kujuta. Okay.
Sijawahi kujuta. Kwanza mimi nilipokuwa tu na mimba, maisha yangu yakaeleweki, mama akaniambia, kwani nyie mlivyozaliwa mlikuwa mabilionea? Mliwahi kuishi maisha ya kitajiri? Ukiona maisha ya kushinda mtoto hawezi kumlea, huyo mtoto ni wa kwangu, naomba niletee, endelea na maisha yako. Aliniambia ni wewe fanya vitu vyako, ukiona tu umeshachoka, mtoto niletee, mimi nitamlea. Kama nilivyokulea wewe, nitamlea yeye.
Safi. Nakuona unakula bata sana. Dubai wapi? Huko kote ni nini?
Hii ilikuwa ni Christmas. Na mimi mtoto wangu nimempeleka board of course. Kwa hiyo nikaangalia sehemu ya kwenda, nilimuuliza. Akaniambia mama nataka tukasafiri tuende jangwani, kwenda tukakiss ma dolphin. Kwa hiyo nikamwambia okay, ngoja nitafute hela, tuta arrange then tutaenda Dubai. Kwa hiyo nilienda mimi kwa ajili ya kumfurahisha mwanangu.
Wawili tu.
Yes.
Boyfriend wako hakuwepo.
Hakuwepo, nilikuwa mimi peke yangu.
Na hakutoa hata senti 5.
Of course zile ilikuwa ni hela zangu ambazo na make. Yes.
Ulispendi kama shilingi ngapi kwa ajili ya mwanao?
Ilikuwa hela nyingi kwa sababu tu nauli ukipiga mahesabu, ukija kupiga mahesabu hoteli nilofikia. Ni hela nyingi.
Dola elfu ngapi? Tuzipe kwa dola ili zisiwe nyingi.
Je, nipige tu kwa kawaida kwa sababu mimi nilikuwa na change then na kama kulipia hoteli nilikuwa nimechange nikatuma kwa wakala akalipia. Ilikuwa kama milioni 7 tu hoteli kwa 2 weeks.
Okay.
Ni na hotel nini ticket ilikuwa kama milioni 4 na.
Do kama milioni 10 na kitu hivi kumfurahisha mwanao.
Yes. Yes.
Hongera. Safi.
Asante.
Kumbe Mnyamwezi kabisa.
Hamna kawaida.
Unatamani kujiona wapi kwenye upande huu wa tamthilia?
Kiukweli najitamani Nijione mbali, yani najiona Mungu ajalie siku napokea hata na mituzo na wish. Ndio maana najitahidi sana, yani hata ninavyokuwa nacheza nasema ee Mungu naomba hii niwe the best. Yani nakuwa nasali Mungu anionekanie kwenye hili nipate kazi zingine. Natamani hata leo tu so nipelekwe Kenya, labda hata napata hata movie naenda South, naenda wapi. Yani na wish.
Okay. Hujawahi kutamani kutengeneza filamu yako mwenyewe uingize sokoni au tamthilia yako?
Hicho kitu ni natamani, ila sipendagi mimi kukimbilia vitu vya juu wakati vya chini sijamaliza. Kwa hiyo natamani kwanza niandae mimi profile yangu mimi kama mimi, kwamba nimecheza hivi, nimefanya hivi kwanza. Yani nishirikiane na watu mbalimbali, niendelee kuongeza ufundi, niendelee kujua changamoto za movie, niendelee kujua changamoto za maproducer, ili siku nikija kuwa mi producer najua mwanzo mwisho, isinisumbue. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapana.
Okay. Na kama uliweza kutumia zaidi ya milioni 10 kwenye bata, unatembelea gari ya zaidi ya milioni 35, una kiwanja chochote mjini?
Yes, sio kiwanja, viwanja.
Wapi? Wapi?
Nacho Mbezi, nacho Bunju, Goba.
Do.
Yeah.
Maeneo fulani hivi. Ni ulijinunulia mwenyewe ama vingine ulipewa zawadi?
Pa kwanza nilijinunulia mwenyewe kabisa kwa hela yangu, ambacho hicho kiwanja nimenunua, nimemaliza kulipa ndani ya miaka 2.
Ambacho ni cha Mbezi na Goba au? Okay.
Nikipata 500,000 nalipa, nikipata nini nalipa. Hivi vingine nilipokuja kujipata nililipa cash.
Hivi ni Goba au wapi?
Goba na Mbezi.
Okay. Do, hongera sana wana.
Asante.
Tuzungumze na binti ambaye anamuona Careen kaposti picha, kapendeza, kashine, kaeka nywele ya milioni 1, milioni 2, laki ngapi, alafu anatamani yeye angekuwa Careen.
Kwa wanaotamani kuwa mimi kwanza, wasitamani kuwa mimi, watamani kuwa zaidi ya mimi. Yaani wenyewe wanavyojitamani, walivyokuwa wao watamani zaidi ya mimi. Na kingine, mimi wakubali katika kile wanachokipenda na walichobarikiwa. Kwa hiyo waendelee kupambana, wajitume, wajitahidi. Mungu atawajalia zaidi ya mimi, wasitamani kuwa mimi. Kwa sababu mwenyewe natamani kuwa zaidi ya hapa nilipo. Yes.
Kuongeza mama mtoto wa pili utakuwa tutegemee lini? Kijana tukanunua hadi hari ya kumpa mtoto lini?
Soon, kila kitu ni mipango. Kila kitu ni mipango.
Yeye amebakiza nini ili awe baba au awe mume sasa rasmi?
Ndio maana nimekuambia, yani sisi hata ndoa kesho, kila kitu tushamaliza. Yes.
No.
Yeah.
Careen bana. Usumbufu DM ukoje?
Usumbufu ni mwingi sana sana. Ila kwa sababu tayari nishapitia changamoto maisha nayajua nini. Kwa hiyo vingine navipoteza, nasema nimpishe shetani.
Una tattoo?
Sijawahi kuwa na tattoo.
Kabisa?
Yes. Yeah.
Hujawahi kutamani kuwa na tattoo?
Hapana. Yeah.
Kwa nini unaogopa nyumbani wazazi?
Sijui, unajua labda kila mtu na kitu anachokipenda. Mi sipendi tattoo.
Kabisa.
Labda nikija kuchora sijui itakuwa ni kwa sababu gani, ila mpaka sasa hivi sijachora, sijui kama nitachora.
Okay.
Yeah.
Na ingetokea ungechora sehemu gani?
Yaani unajua kitu ambacho sijawahi kukifikiria, kwa hiyo hata sijajua ningechora wapi.
Mtu ukimwona na tattoo unamuonaje?
No, mimi namuona tu kawaida, unajua kila mtu na mapenzi yake. Wengine wamechora tattoo anapendeza sana. Unaonekana ukivaa nguo fulani hivi, huyu ni mnyama. Ila mimi sipendi.
Okay.
Yeah.
Maliza na watu wako wanakutazama sasa hivi, kwa wale ambao wanapenda kukuona, kuna sehemu yote unaweka kazi zako, una share mambo yako, una share wewe.
Yeah. Kwa wale wanaonifuatilia Instagram natumia Careen Simba. Ukija kwenye TikTok ndo natumia na yenyewe sana Careen Simba. Snapchat Careen Simba. Ila pia msiache kunifuatilia kwenye Maisha Magic, kwenye tamthilia Pazia. Yeah.
Safi. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako Careen, umekuwa poa. Kwa wale ambao hawakufahamu nafikiri watakuwa wamekufahamu kuanzia sasa.
Yeah, asante.
Asante sana Careen.
Bye.